Nawaomba Watanzania wanisaidie wote, na Samia akiwemo, na mbunge wetu ambaye ni Ndalichako aweze kunisaidia kwa matatizo ambayo ninayo. Nikiangalia nimetabika kwa muda mrefu, yaani hapa nafikiria nifanyeje. Kiangalia mguu wangu umeendelea kunisumbua sana, yaani mpaka dakika hii sasa silali, yaani kila siku nalala nimekaa. Kwa jina langu naitwa Ezrom Elisha.
Ezra Elisha, sauti kidogo. Wewe ulikutwa na kitu gani katika maisha yako?
Nimekutwa na gari, mimi nilikuwa niko kwenye pikipiki, nimegongwa na gari ya shirika Road Vision. Kwa hiyo muda huo nimegongwa, nilikuwa na mama mmoja wa Kasumu. Kwa hiyo tangu 2012 tarehe mwezi wa pili tarehe 10 ndo nimegongwa. Nilikuwa nimekuja Kabanga. Kabanga hapo nimeenda, wakawa wameniambia kwamba nikatwe mguu.
Pale hospitali ya Kabanga.
Ndiyo. Kaonekana kwamba niingie kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo nilipoenda kwa mganga wa kienyeji amenitibu, nimemaliza mwaka mzima pale. Akaniambia kwamba natakiwa hela ambayo natakiwa kulipwa 2,700,000. Hiyo hela ilibidi nimuombe, nimwambie kwamba ngoja nikatafute. Nimeenda nyumbani, nimeuza kila kitu. Baada ya hapo huo mguu umeendelea kunisumbua. Baada
Tukiwa hapo kwa mganga, ni nani ambaye alikupa wazo la kwenda kwa mganga wa kienyeji? Wakati hospitali ya Kabanga alikwambia mguu unatakiwa kukatwa. Kwa nini kwanza ukubali ili mguu ukatwe?
walikuwa ni wazazi wenyewe, lakini mzazi sina. Walikuwepo baba mdogo, alikuwepo baba mkubwa tena. Kwa hiyo hao ndo waliyenipeleka kule.
Baada ya hapo
Baada ya hapo, baada ya kuonekana kwamba sasa nimetibiwa, nimerudi nyumbani, ilibidi sasa nianze kutafuta hiyo pesa. Nikawa napeleka kidogo kidogo mpaka hela yote nimemaliza. Lakini baada ya hapo mguu umeendelea kunisumbua. Nimeenda Nyamasovu, Maweni,
hizo ni hospitali.
hizo zote ni hospitali hizo. Kwa hizo zote nimepitia, ambazo maana yake kila picha walikuwa wanapiga wanasema kwamba mguu unaonekana uko safi. Kila nikienda wananiambia mguu uko safi. Lakini kwa muda huu tatizo tayari wameligundua, imeonekana kwamba tatizo liko kwenye mfupa na kwenye mishipa ya damu. Sasa nikiangalia kwa muda huu sina chochote ambacho kinaweza kunisaidia. Kwa hiyo mpaka muda huu kwa kweli naendelea kuomba msaada kwa ajili ya watu ili wanisaidie.
Kwa nini madaktari wamekwambia kwenye mfupa kuna shida gani ama kwenye mishipa ya damu? Yaani walikwambia tatizo hilo linaitwaje?
Kwa kweli nilivyoambiwa tu, niliambiwa kwamba kuna tatizo kwenye mfupa na kwenye mishipa ya damu. Kwa kweli sikuhoji. Ndio.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hali yako ya kiafya ndo iko hivi. Labda huku nyuma kuna familia ambayo inakutegemea au bado uko kijana?
I say, yani mimi nina watoto wengi kweli, naogopa hata kusema nina watoto 8. Nikijumulisha na mama na mimi, maana yake tuko watoto 10.
Umesema ajali ulipata mwaka gani?
2012.
Sasa kutoka 2012 mpaka leo ni 2021. Kuna miaka mingi sana imepita. Familia yako imepitia magumu kiasi gani ama uliwezaje kuitunza?
Mimi nimekuwa baada ya kuonekana kwamba nina fani, nilienda kwa mtu nikawa nafanya kazi ya saluni, lakini baada ya kuonekana kwamba mguu ni mbovu, nimeendelea kusumbuka mpaka muda huu kazi nimeacha. Kwa hiyo kwa muda huu mama ndo yuko nahangaika kwa ajili ya watoto.
Unasema ulitumia milioni 2 kwa mganga wa kienyeji. Labda tuambie uliuza kitu gani na kitu gani kwa maisha ya kijijini mpaka kutimiza kiasi cha milioni 2?
Kwa kweli kulingana na uwezo ambao nilikuwa nao, nimeuza pikipiki nilikuwa nayo, niliongezea kwa ajili ya mashamba ambayo nilikuwa nayo nilishanunua. Kwa hiyo nilibidi niuze ili nitimize hicho kiwango. Ndio.
Tuna tatizo sasa la mifupa na misuli ndani ya mguu wako. Tunatakiwa kupata matibabu. Umeandikiwa uende hospitali gani?
Nimeandikiwa niende Muhimbili.
Ukiangalia Kigoma na Muhimbili ni mbali sana.
Labda pengine kwa upande wa shirika umeanza kufuatilia ili uweze kupata matibabu au ilikuwaje? Na kama unavyosema kwamba ulipata ajali, hope ulikuwa peke yako kwenye ajali hiyo?
Tulikuwa watu wawili, kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni wa Kasulu. Tulivyopata ajali, maana yake tangu 2013 nimekuwa nikifuatilia hiyo shirika sana. Kwa hiyo tangu 2013 mpaka muda huu naendelea kuifuatilia na mpaka dakika hii nina namba yao. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawasiliana, ananiambia kwamba oh, wewe tulia na kutafutia namba ya gari. Mpaka dakika hii sina msaada wote kwa ajili ya shirika. Wananiona kama vile sasa pale nikienda wananipokea, hawanikatai, wananipokea tu, lakini swala la kusema kwamba wanilipe hawanilipi.
Okay. Mbali tu na shirika, labda pengine kuna ndugu jamaa na marafiki ambao unao ambao wanaweza kusaidia ili wewe uweze kufika Muhimbili kwa ajili ya matibabu.
Kwa kweli kulingana na msaada ambao nimepata tangu 2012, kwa kweli watu wamekuwa wakijitahidi kunisaidia, lakini mpaka dakika hii wamefika mwisho. Kwa hiyo mpaka muda huu naendelea kuomba msaada sasa ili nipate matibabu. Kwa hiyo nikiangalia sehemu ninayoenda uwezo huo sina, ndio maana mpaka dakika hii niko naendelea kuomba msaada. Ndio.
Kati ya familia ambayo unayo sasa watoto 8, mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Miaka 15.
Kwa sasa yeye ni mwanafunzi au anajishughulisha na nini?
Yeye sio mwanafunzi. Baada ya kuonekana kwamba baba yake ana matatizo, anafanya kazi ya kulima tu. Ndio.
Kwa nini ukuchukua jukumu la kumpeleka sekondari? Kwa sababu elimu ya sekondari ni bure, na hayati John Pombe Magufuli hilo aliacha ameliweka vizuri.
Aisee, kulingana na uwezo ambao nimebaki nao, yani sikuweza kwa kweli, yani kulingana na matatizo nilionayo, imeonekana kwamba huyu kijana aendelee kunisaidia kwa ajili ya kulima, anamsaidia mama yake. Kwa hiyo mpaka dakika hii yani ni usumbufu. Mama alishachoka, yani anafikiria yani hata kuondoka sasa. Lakini mpaka dakika hii bado niko naye, tunaendelea kufarijiana hivyo hivyo.
Unafikiri kitokea Watanzania wenye roho nzuri na wenye moyo wa kusaidia wakakusaidia, sasa wewe ukarudi katika hali yako ya kawaida, ni kitu gani ambacho ungepanga kukifanya ili kuweza kujikwamua na umaskini?
Kwa kweli kama naweza nikapona, yani kama naweza kanisaidia nikapona, aisee mimi mwenyewe nitakuja kuwashukuru kwa sababu maana yake watakuwa wamenitoa mbali. Nikiangalia tangu 2012 mpaka muda huu niko nahangaika. Maana yake nitakapopata mtu ambaye awatanisaidia, maana yake mimi mwenyewe nitajisikia furaha, kwa sababu nikiangalia nimehangaika muda mrefu. Kwa hiyo lazima nije kushukuru katika hili.
Umejipangaje hasa baada ya kuwa umepona sasa, una kitu gani ambacho ungewaza kukifanya ili kujikwamua na umaskini?
Kitu ambacho naweza nikakifanya ni mfano nikipona, au
Biashara gani labda umewaza kuifanya na nini?
biashara ambayo naweza nikaifanya. Biashara ambayo naweza nikaifanya, nitafanya ile kazi ambayo naweza nikaweza. Kazi ambayo naweza nikaweza, naweza nikauza mafuta ya taa au petroli. Hiyo kazi naweza kwa sababu kulingana na matatizo nilionayo. Na waomba Watanzania wanisaidie wote, na Samia akiwemo, na mbunge wetu ambaye ni Ndalichako aweze kunisaidia kwa matatizo ambayo ninayo. Nikiangalia nimetabika kwa muda mrefu. Yaani hapa nafikiria nifanyeje. Kiangalia mguu wangu umeendelea kunisumbua sana. Yaani mpaka dakika hii sasa silali. Yaani kila siku nalala nimekaa. Kwa kweli kwa muda huu naomba mnisaidie. Watanzania wote nawaomba muendelee kunisaidia. 06 29 63 31 mwisho 10.